Habari za mchana waandishi, wanahabari. Tunawashukuru kwa kuweza kuhudhuria mkutano wetu huu wa leo. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono katika kufikisha taarifa ambazo mara nyingi tumekuwa tukitaka kuzifikisha kwa jamii yetu, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Na tunawaomba kwamba msichoke muda wote tunapowahitaji kwa ajili ya kufanya kazi hii muhimu sana. Kama alivyotangulia kusema afisa habari wetu ni kwamba leo tumekutana kwa shughuli makususi ya kimaendeleo. Klabu hii ya wananchi ina historia na lazima kwa kuhuisha uhai wake lazima shughuli za kimaendeleo ziwe zinafanyika mara hadi mara ili kuweza kuhuisha ule uhai wa klabu. Bila kupoteza muda, niwaambie kwamba leo tuna furaha kubwa pia kuweza kupartner, kushirikiana na wenzetu, kampuni yenye uzoefu mkubwa katika masuala ya rangi. Kama tunavyofahamu, rangi ndio kila kitu. Jicho likiangalia, cha kwanza unachokiona ni rangi. Utajenga nyumba nzuri, lakini kama hujaweka rangi inaweza ikaonekana mbaya. Utakuwa na gari zuri, kama ina rangi mbaya itaonekana mbaya, mpaka mtu aje kujua kuna injini gani au ndani ya nyumba kuna nini, lakini cha kwanza ni nini? Ni rangi. Kwa hiyo rangi ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunavaa nguo zinatambulika kwa rangi zake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa kama alivyosema ndugu yetu hapa msemaji wetu kwamba klabu ya Yanga inaingia siku ya leo makubaliano ya ushirikiano, na niseme kwamba wenzetu wametuunga mkono katika ule wito ambao aliutoa rais wetu Engineer Hersi Said kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mafanikio au ya maendeleo ya klabu hii kongwe kabisa hapa nchini. Na leo tuna furaha kutangaza kwamba tumeingia au tumepata mshirika ambaye amekubali kutuunga mkono katika safari yetu hii ya mafanikio ya maendeleo. Kwa namba moja, kwanza kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukubali kufanya ukarabati katika jengo letu hili la makao makuu ya klabu. Jengo hili lina historia kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuambia katika eneo hili kuna kipande cha jengo hili lipo katika historia ya uhuru wa Tanzania. Nitawaonyesha baadaye, kuna eneo mahsusi ambalo hata sisi kama Yanga tumeambiwa tulihifadhi kwa sababu ni sehemu ya urithi wa nchi hii. Wazee wa zamani walikutana. Ukienda katika historia ya klabu hili ilihusika pia na uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna eneo mahsusi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia makao makuu ya klabu ya Yanga, sio jengo tu kama majengo mengine, ni jengo ambalo lina thamani kubwa sababu ina historia ambayo ni muhimu sana. Kwa wenzetu hawa wa kampuni ya tumezoea maarufu kuziona rangi zao za Robbialac, ni brand kubwa, wamekubali kuwa sehemu ambapo watafanya ukarabati wa jengo hili kwa kuanza na kupaka rangi jengo nje na ndani ya jengo, jengo lote, sio sehemu hii peke yake, jengo lote, lakini na kufanya katika matengenezo mengine mengine. Hiyo ni sehemu moja ya yale ambayo watayafanya. Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, na hii naomba tusikizane vizuri, sehemu ambayo ni muhimu zaidi inakwenda pia kuwanufaisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wakati tunafanya wanasema transformation ya mfumo wetu wa wanachama na mashabiki, moja ya ahadi ni kwamba tutoke kule tulikotoka zamani ambako mwanachama wa Yanga faida kubwa alikuwa anaipata ni ule unazi wake yeye wa kuwa mwanachama na kuhudhuria labda mkutano mkuu. Tuende sasa katika wakati ambao mtu ukiwa mwanachama wa Yanga rasmi umesajiliwa unatambulika, utapata faida mbalimbali. Kwa sisi viongozi wenu usiku na mchana tunajaribu kuona ni namna gani tutarudisha faida hizi kwa wanachama. Na leo ni siku mahususi muhimu sana pia kwa wanachama wetu na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Baada ya kutia saini makubaliano haya, Wenzetu wamekubali kwa mahususi kabisa kuleta programu ya punguzo la bidhaa zao za rangi zote za nyumba na rangi za magari kwa wanachama ambao wamesajiliwa, wanachama na washabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo tutaeleza baadaye vizuri, lakini hii ni fursa kwa wanachama kuchangamkia. Nachopaswa kuwa nacho ni kadi yako tu ya mwanachama au ya mshabiki. Ukiwa na kadi ya mwanachama au mshabiki wa Yanga, basi moja kwa moja unapata punguzo ya bidhaa hizo muhimu. Kama nilivyosema, rangi ni katika sehemu ya maisha yetu. Kila siku unaenda, kuna magereji huko watu wanapaka rangi magari. Mara umegongwa hapo, unaenda gereji unaambiwa utakuwa upake rangi gari. Wako mafundi ambao ndio shughuli zao. Kwa hiyo pia ni fursa kwao. Lakini watu wanajenga kila siku na sisi wenyewe tunatamani kujenga. Kwa wanachama wa Yanga, hii ni fursa kwetu. Kupitia katika matawi yenu mchangamkie fursa hii. Ni fursa ya kipindi maalum. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa. Kama ulikuwa una bajeti ya kusema kwamba nitapaka rangi baada ya miezi 6, basi chukua katika wakati huu, sababu utakuwa umepata punguzo maalum. Programu hii inahusu mwanachama yoyote kokote alipo Tanzania, iwe ni Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Zanzibar, wapi. Ukiwa na kadi yako.
In Kiswahili. So, a good afternoon to you all. My name is Salim Barwani, Director at Berger Paints. And I'm here with our marketing manager, Ms. Halima Rajab. Unfortunately, our managing director, Mr. Mehboob Barwani, could not make it, I think due to the change in timing. So he sends his apologies, yeah? On behalf of the management team at Berger and our entire organization, I wish to express my congratulations to Team Yanga and all the stakeholders, including the management of Yanga Club, the members, the fans, and of course, the players. I understand Yanga has been performing very well with the recent string of victories. And we wish you all the best, all the upcoming matches that are coming up. We are delighted to partner with Yanga in promoting our paint products through our flagship brand known as Robbialac. I believe most of you would have heard, which has been known and respected in Tanzania since the 1950s. For offering superior quality and value to our customers. Our recent award as the winner of the Consumer Choice Africa Awards for the best paint brand in Tanzania is a testament to this. I would like to take this opportunity to also unveil and launch our campaign for this year, which is Mwaga Rangi Uipendayo. But of course, for our partnership with Yanga, we have adapted this as being Mwaga Rangi na Yanga. I believe some of you would have seen our 3D spilling structures across Tanzania. That's basically, it represents our spilling theme. To this effect, we are happy to announce a special discount for Yanga, which Mr. Haji here spoke about. Of course, this is for Yanga members as well as fans who have a valid membership and for who purchase our paints at our depots in Dar es Salaam, Arusha, and Mwanza. But of course, again, as Haji said, they can be from so please, please, please take advantage of this wonderful special discount. It is for you guys. Through this, I believe that we will see a surge in demand for our green and yellow paint sales in the upcoming months. Yani sales zetu za rangi ya kijani na njano nafikiri zitapanda Kwenye upcoming months. Au sio, Ali?
Uko sahihi kabisa.
Yes, safi sana.
Bwana wana rangi. Yaani upepo pia unaweza kupigwa rangi.
Mwaga ipendayo. Na huu ujumbe jamani, si vijana watuhusu pia.
Samahani.
Unakaa kwa babako miaka 30, hata rangi kupaka tu chumba unacholala shida.
The pen? Samahani, naomba pen. Ah, ile hamna shida.
Tumia hiyo.
Wewe unakaa tu kwa mzee miaka 30 sasa hivi. Hata kuchangia geto lako kupiga rangi, njoo pate rangi kwenda kumwaga nyumba chumbani. Nini kitu bwana?
Oh, yes.
Magari hamna.
Jamani, haya mambo sio yani, sio ya kubatisha batisha. Mkataba huu tuna saini kabisa.
Mmesaini contract na kampuni iliyoshinda tuzo ya Afrika.
Kwa hiyo
Leo, unajua sasa ndio level bidi muelewe. Level za nusu finali madili ndio kama haya sasa. Makampuni yanayotambulika Afrika yanakuja mezani. Tunamwaga rangi tu sasa. Ogopa matapeli bwana. Rangi ni Robialac peke yake. Nasibu. Sawa bwana? Sio rangi za kucha nini? Rangi za nyumba.
Ya, kama kuna swali moja
Maswali hayo niachie mimi.
kuhusu haya, lakini jambo la msingi jamani, hata nyie waandishi hii inawahusu.
Maswali hayo niachie mimi.
Rangi sio nani.
Sasa sisi tunaita nini? Sisi kitambulisho chetu vya kazi hapa tunaita nini?
Kumbe swala kupiga rangi mageti yao ni maovu.
Wewe muone hali alafu atajua nini umeenda kufanya.
Taratibu na mkurugenzi
Nyie si mmekuja kwenye hii press bwana? Basi muoneni hali.
Na nitampa utaratibu wenu mkurugenzi, msijali.
Msijali. Kwa sababu nyie ni watu muhimu kufikisha huu
Mtapata wote, wote mtapata.
Lazima waandishi washike Robialac.
ujumbe au unasemaje bibi?
Kabisa kabisa yani.
Waokote.
Umeona? Tumesharekebisha hapo. Kwa hiyo nyie sasa njooni, Ali atawekea utaratibu hapo.
Njooni tu.
Sawa?
Sawa.
Hawa finali inabidi tuende nao.
Sasa shuka bwana. Shika ni kidogo hapa. Pate picha pamoja na mkataba hapo.
Tupate picha na mikataba sasa.
Shikia bro, shikia wapi?
Hold this. Hold this.
Sawa, thank you. Robialac.
Finali.
Mwaga rangi kwenda makampuni makubwa Afrika Afrika.
Rangi ya udhurungi, unajua rangi ya udhurungi nyinyi?
Sogea mbele, sogea mbele. Hiyo rangi iliyopakwa umekaa kule.
Unajua mwenyewe.
Yeah.
Kwani ukipaka rangi hata mbu hatui. Sasa sio unakuwa na rangi. Irene, rangi changamkia hiyo.
Sawa.
Jamani asanteni.
Mkurugenzi vitu sawa.
Nakusubiri ndani.
Vitu vya kafu unaviona lakini? So fanya press makaratasi kibao.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.